Hello guys, mambo vipi? Karibuni tena kwenye hii channel. Ni mimi your girl Zanzibarian Doll. This time nimekuja na a totally different video, mukbang. I'm doing a video while eating. I mean, if not, why not? Huh? I've been watching other people videos zao talking about some things, probably in real life, reality, story time, whatever, while they're eating. Kuna mtu asopenda kula, mi napenda kula japo siingii mwili. Yeah, so why not? I'm gonna do the video. It's past lunch time, ni karibia saa 10, but ndo muda wa kula cha mchana. So you guys are gonna be here with me while naangalia Bridget Achieng, her interview on BBC Lifestyle. Hiyo interview yake amespill the beans on everything, na kama watu hamumjui, sorry about that, watu kama hamumjui Bridget Achieng, Bridget Achieng ni a Kenyan actress. I think she's from Mombasa or Nairobi, I'm not sure, lakini she's a Kenyan actress na yuko movies nyingi ameshafanya hapa akiwa ameshirikiana na wasanii wa Bongo Movies, na pia ni she is in part of Nairobi Diaries. Kwa hiyo kama you guys don't know what Nairobi Diaries is, Nairobi Diaries ni a series, a reality show ambao wako wengi, walikuwa kina Vera, Ghetto Princess, Bridget, Barbie, wamo watu wengi, alikuwemo Noti Flo, Prezzo. I mean, it was a reality show full of shit.
Maharage, this is how we do it in Africa. Like, no forks, no knife, no spoons here. So if there's anyone out there watching, they're like, ooh, that's disgusting. Africans eat with their hands, they eat like monkeys. Fuck you.
Let's watch Bridget Achieng.
What is a socialite? In Kenya, there's a Kenyan version. Kenyan version of a socialite is a woman who go half naked, to attract the rich boys in town, and to get whatever she want to get. My AKA name that everyone knows on the media, on the platform, is Bridget Achieng. This was like $3,000. I bought this for my birthday. This one is Charles and Keith. This one is a Christian Dior. This is red bottom. This is bloody shoe. It's actually 7:04 in Malaysia. My holiday was awesome. Like, it was magical. That's the best word to use.
My holiday.
I do this like all the time. This is something I've always wanted to do since I was a baby. So you know when you sit there, you just see planes. But I said, kwani pia mimi siku moja nitaipanda ndege? My life was not always like this. Oh my God. I grew up in Kibera slums. The ghetto is about survival for the fittest. Most of the people who went to Kibera, married in Kibera, died in Kibera, buried in Langata.
Mambo uswazi hayo.
Rape is rampant in the ghetto. No one is coming out to talk about it, but I was molested when I was a kid. And it really affected me until I was 25. The dad used to be my landlord. Yeah, people think Bridget's mom and parents are so rich, but guys, hey, this is my success story. This is where I come from. This is where I used to live and go to work and get that 1,200 and get comfortable with it. You see, those are the jewelry I used to make. I used to even wear a shell on my head. I was a total African girl. You have a nice body. You can be a model or a socialite. That time we had Oda, Vera, Corazon. If I'm going to show off my boobies and some ass on a picture, I do this photo shoot and whatnot, the next thing I'm the big thing. I mean, it's nothing. Because that's how it is in Kenya. You know, when you're a socialite. These are big businessmen, tycoons, you name it. They'll send you a message and tell you, oh, on the DM. And I got this a lot when I became a socialite. I tried. I wouldn't say I didn't try. You are a desperate girl looking for money. There's $10,000. Some people have never seen $10,000 in their life, man. You just need to look pretty and get $10,000 and be on that flight and go and do what you have to do. Like, I don't want to go deep. I don't want to go into details about that because it freaks me out. I don't want to scare people. But the young girls need to know there is nothing for nothing.
You want $1 million, you will do something that is worth $1 million. You want $5,000, you're going to do something that is worth $5,000. It's something I tried when I was on my desperate moment. I had to do it to just get back up. It's not something any woman should be proud of doing. Humble yourself and God will lift you up. I was a house girl. I became this. I got money. God took me back there. But the way you come back up is what matters. I have an orphanage with 30 kids in Kibera. I just want to, when I go, I leave a legacy, not just come, cause trouble and
Wow. Wow. So nisameni kwa hizo kelele. Maliza kula sembe langu likanishuka. Kwanza ameongelea socialite. Nani socialite? Kwa sababu yeye ni socialite. Alafu mbali napo kachambua zaidi ni a Kenyan version of a socialite. Maana kuna socialites wa kila aina, where as long as ni maarufu basi ni socialite. Sasa kuna njia nyingi za kupata umaarufu. So kaongelea the Kenyan version of the socialite. Je, yeah, Tanzania tuna this kind of socialites kama Bridget Achieng? Do they exist in Tanzania? Katika hao mastaa wetu tunaoita huko Bongo Stars. Do we have this kind of socialites?
Hayatuhusu.
Bridget pia ameongelea kuhusu trips zake. Leo yuko Malaysia, sasa hivi saa 1 asubuhi Malaysia, huko ndo kwanza saa 6 usiku. Ma holidays anavyopanda ndege, na ameongelea pia jinsi alivyokuwa mdogo, alivyokuwa akiishi Kibera, akiona ndege zikipita anasema je, itatokea siku mimi nitakuja kupanda ndege kweli? Ametufungua akatuambia that is not her life. Maisha yake hayakuwa hivyo. Ame grow up in the slums, amekulia uswahilini, ghetto, sio swazi tu, yani ile ghetto heavy. And you know the slums, kama alivyosema, it's survival of the fittest. Alokuwa the strongest ndo atasurvive, anajua kutafuta ndo atakula, hujui kutafuta hauli. Ameongelea jinsi alivyokuwa molested, alivyokuwa mtoto. That is very tough. That is very, very, very tough. Congrats, Bridget, for coming forward with this. I mean, these things happen to people, alafu watu wanakuwa. So Bridget ameongelea alikuwa ni house girl. Alikuwa analipwa 1,200 ya Kenya. Ni karibia tuseme 25,000 ya kwetu labda. To wearing Gucci and owning Charles and Keith, buying $3,000 handbags. Wow. Kutoka mshahara 25,000 hadi kununua handbag ya milioni 10. Ya milioni 7 sijui 6. Eish, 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 eish. Amespecify pia kwamba alikuwa anatengeneza necklace za Kiswahili, za Kiafrika hizi, alafu alikuwa anauza, and she was actually black and melanin and beautiful and unbleached and untouched and so so pretty, like a African girl. Yani mwenyewe anasema alikuwa ni pure African girl, inavyoonyesha mwenyewe ananijiusudu, like mwenyewe she was proud of what she was, and it seems like she's not so proud of who she has become, but it's a lesson learned. Anasema alishawishiwa na marafiki kwamba shogangu, si unajua, shogangu una body nzuri nini, wewe unakaa kaa unazubaa zubaa tu, piga picha, rusha mtandaoni, nini nini, utapata masponsa manini manini, eka picha, vaa hichi, vaa hichi, vaa, unajua sometimes wanakuwepo those kind of friends. So alishawishiwa na marafiki, and besides, na kipindi hicho Kenya alikuwa na trend kina Huddah, Vera, Corazon Kwamboka, yeah, Corazon Kwamboka. Sijasema mimi, Bridget amesema in Kenya you want to become a socialite, kuwa famous kwenye mitandao, piga picha nusu utupu, utupu kabisa, rusha kwenye mtandao, utapata likes and followers and instantly wewe ni a hit. Akapata nafasi ya kuwa kwenye Nairobi Diaries, akaamua kucheza huo mchezo wa Nairobi Diaries vizuri. Alijitahidi kutafuta hela Kihalali, ila lifestyle ilimshinda, na tukawa tunamuona kwenye Nairobi Diaries ole, tulikuwa tunamuona Bridget kama vile ni mtu mwenye hela, kwa ndo maana anajiringia, "This is Gucci baby, this is original baby, this is Gucci gang, Gucci gang." Hey, Bridget was, yani Bridget ni Gucci gang, Gucci gang. Anyway, anasema kwamba maisha ya Nairobi Diaries yalimtempt pia kimtindo ku keep up na ile lifestyle. Anataka hichi, anataka hichi, akiangalia DM anafatwa. Leo mtu anakwambia atakulipia ndege business first class, nakupa dola 10,000 ukija Dubai. Lakini anasema sasa yale mambo alikuwa anaambiwa aende akafanye kule, maanake kimoja tu kataja ni mimi kwangu naona yani amesema unaambua hadi mtu umrambe vidole, makucha, vidole, nyayo za watu wengine na kucha zao zilivyo. Anakwambia hiyo hiyo ndo afadhali, yani inavyoonyesha there are things that are worse, na amesema haizi ku mention ambayo ameyafanya au watu kama yeye, wasichana kama yeye wanaambiwa wafanye. Amespecify kabisa kama mimi Bridget, I am not a rich kid. I was born and raised in the slums, na that is her success story. Yani hicho ni kimoja ambacho tunatakiwa tukamate sana. Yani mtu akikwambia she's from the hood, ujue huyo hey, lolote anaweza akafanya. I mean, the hood, life in the hood is tough. I grew up in Kenya for karibia miaka 8 nimeishi Kenya, so I know how these kind of hoods zinakuwa. Hivi ni wangapi ambao wamepata success stories alafu wamekumbukia kuwakumbushia watu au kuwaeleza watu ukweli kwamba mimi bwana nilikuwa kitu fulani au nilikuwa hivi kabla sijawa hivi? People are embarrassed about talking about hizo vitu, yani wanaona aibu, wanaona haya, wanaona kama vitu ambavyo havitakiwi kuongelewa, wakati ni sisi binadamu sote tunayapitia hayo. Anakwambia there's nothing for nothing. Unataka milioni dola 1, you will do, utafanya mambo ambayo yako worth million dola 1. Hiyo interview nitaweka link kwenye description box hapo chini, muiangalie kwa muda wenu, even though nimeweka parts and snippets, but ni vizuri uiangalie mwenyewe in full. Na amesema haya amefanya yote haya because she was desperate, alikuwa hana la kufanya. Yani maji ameshamfika hapa, lifestyle anayoishi inabidi aendelee kuwa nayo hiyo hiyo, afanyeje ku maintain that lifestyle anayoishi? Ndo hivyo DM zinaingia zinajaa, na tunajua mambo it goes down in the DM, it go down, it go down in the DM, it go down, it go down, it go down in the jamani, DM kuna waga na mambo mengi. She says ameacha haya yote saa hizi, kwa sasa hivi ana orphanage na watoto 30, and so anasema anataka kuacha a legacy behind, a good legacy behind. What is the price of fame? That's the question. Utafanya nini kwa ajili ya umaarufu? Umaarufu mtihani jamani. Kiki kwetu Bongo tunaita kiki, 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 kiki. Jiji ni kiki, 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 kiki ni jiji, kiki, kiki, kiki. Watu wanatafuta kiki. And anashauri wasichana wazuri, warembo, wenye akili, wenye nini, anakuambia kwamba unayataka yote unayotaka duniani, lakini kumbuka kwamba nothing goes for nothing. Tena anasema sa baby girl, nothing goes for nothing. Currently Bridget ame change her whole life around as per BBC wanavyosema. Wanasema kwamba currently Bridget ana run a jewelry business. I contribute to Nairobi Diaries. Yes, we see her sometimes. Na sijui contribution nyingine anazofanya. Mimi nikiamba contribution na kumuona mtu ndo contribution. Wanajua wenyewe contribution to Nairobi Diaries. Charity ndani ya kijiji chao cha ati kijiji Uswahilini Kibera kule, na ina watoto 30 yatima, anawasaidia, anawalea. She runs it, ni yake, ndo alifungua and everything. Alafu pia ana run an interior design consultancy in Nairobi, mambo ya kupamba pamba ndani ya nyumba na kudesign nyumba, and ana run hiyo business. And Bridget is expecting a baby. Ooh. Yani aka katoto kama nakaona Gucci gang, Gucci gang, Gucci, Gucci gang, Gucci gang, Gucci. Nitaacha link ya hiyo video ya Bridget na akifanyia interview na BBC kwenye description box hapo chini. If you like this kind of videos, mimi nikiwa nafanya mukbang alafu nikiwa naongea about things in reality, alafu I think I'll be doing more of these videos. Nitakuwa nawaita a few friends and we'll be talking about things and stuff and anything and everything that Goes on. I mean, let's spice up this channel a bit kwa sababu I love the family that has grown na hii channel. Thank you for all those people who are subscribing. Thank you very, very, very much.